Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha kodi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi, Dennis Masami amesema tangu kuanzisha kwa mfumo huo makusanyo ya kodi ya pango la ardhi yameongezeka ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Idadi ya makusanyo inaongezeka, lakini idadi ya mrundikano wa watu katika kituo cha ulipaji imepungua. Kwa hiyo hii sasa unaweza kuipima tu, inajionyesha dhahiri kwamba ulikuwa na watu wengi sana, lakini unakusanya bilioni 2 kwa wiki ndani ya siku 5 za kazi. Lakini sasa unaonekana kwenye kituo chako na watu wachache, lakini umekusanya bilioni karibia 3 kwa wiki.
John Sausi ni mkurugenzi wa mifumo ya kifedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, ambapo amesema kupitia mfumo huo mlipa kodi wa pango la ardhi ataweza kufanya malipo popote alipo kwa njia ya simu.
Kwa hii ni juhudi ya Wizara ya Fedha ikishirikiana na Wizara ya Ardhi kuangalia ni jinsi gani tutawarahisishia wananchi waweze kulipa pango la ardhi bila usumbufu ambao upo sasa hivi. Ukweli ni kwamba baada ya kuwa tumefanya kwa siku chache hizi, tumeona mwamko mkubwa sana. Wananchi wanalipa Jumamosi na Jumapili, kitu ambacho hakikuwa kawaida. Kwa hiyo sasa hivi hata kama umekaa nyumbani jioni, usiku, tunakushauri wewe fungua menyu yako ya M-Pesa au fungua simu yako na unaweza uka access kiwanja chako na kulipia muda huo huo.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema juu ya kuzinduliwa kwa mfumo huo.
Kuja hapa leo kulipa kodi na tayari na nimeingia kwenye swala hilo la ulipaji kodi kwa njia ya mtandao. Leo ni mara ya mwisho kuja hapa kulipa kodi kwa moja kwa moja, lakini nitakuwa nalipa sasa kupitia simu. Kwa hiyo nimefurahishwa na hii hatua ya Wizara ya Ardhi kuingia kwenye utaratibu huo.
Huduma kama itakuwa imara haina matatizo. Tunachohitaji sio unakuja kulipia kwenye Tigo Pesa, matokeo yake hela inakwenda kwa mtu mwingine. Matokeo yake huko kuletewa barua ya kuambiwa kuwa unadaiwa. Je, watatuthibitishia vipi hii huduma? Watushushie sio hapa ardhi, watushushie huko mitaani waje kutoa elimu zaidi.
Waboreshe tu hizi huduma, na kama wameamua kutuwekea kwenye simu itakuwa ni vizuri zaidi, ila tu isiwe sasa matokeo yake ikawa kama ndo hivi, unakuta wewe unatumuingiza hela kumbe unamuingizia mtu mwingine. Yaani hili kwanza walihakikishe liwe limekwisha. Tukiwa tunaingiza basi tuwe iwe kama mfano labda kama Tigo Pesa, kabla hujaingiza litoke jina lako kamili.
Julai mosi mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliziagiza taasisi zote za serikali kufanya malipo yake kwa njia ya kielektroniki. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Bernard Mbonda wa ZBC.